Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Kilichotokea kule Kenya ni kwamba Harmonize ameweza kuingia kwenye tatizo na baadhi ya promoters, hasa wale ambao walikuwa wanaandaa show kule Kenya. Sasa kwa taarifa niliyoipata ni kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameweza kukamatwa na polisi kutokana na kile kilichodaiwa kwamba kuchukua pesa na pasipo kufanya show, kuperform. Sasa katika hiyo show inasemekana kwamba Harmonize ni kwamba alikuwa amepokea pesa kibao kama 600,000 za Kenya. Sasa ukienda kibongobongo ni pesa nyingi sana, na tunaona kiingilio kilikuwa ni shilingi 5,000 ya Kenya, ambapo kwa huku kwetu ni kama 100,000. Sasa kama itakuwa niko sahihi, lakini sasa tunaona katika situation hiyo tunaona Harmonize alifika Kenya na event ilikuwa ni meet and greet appearance, na tunaona watu wengi sana walijitokeza, hasa mashabiki wa Harmonize ambao waliweza kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kabisa kwamba wanaenda kuangalia show, lakini kumbe ile show ilikuwa ni kwa ajili tu ya appearance, maanake kwenda kusalimia mashabiki. Sasa kilichotokea leo ni kwamba Harmonize ameweza kufikishwa kwenye kituo cha polisi na Eric Omondi ameweza kuonyesha media kwamba amepigwa ngumi ya mdomo na Harmonize, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Harmonize alifanya kosa kubwa sana, na kwa namna moja ama nyingine kupigwa ngumi in front of the police ni kitu ambacho ni very worse, ni kitu kibaya sana, na kwa namna moja ama nyingine tunaona hapa kuna misunderstanding na vitu tofauti tofauti. So una maoni gani kuhusiana na Harmonize kumpiga ngumi Eric Omondi na pia issue ya yeye kukataa kuperform? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.